Ndugu mfuatiliaji wa AWUUTV, napenda tena kukukaribisha katika siku nyingine, ikiwa ni siku ya 5 katika mfululizo wetu wa masomo ya siku 31. Somo la leo linasema njia za kupata elimu sahihi. Kumbuka ni masomo ya kupambana na umaskini, hivyo nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usiache kushare, kulike na kucomment pia. Karibu sasa tuwe pamoja katika mapambano ya kweli na ya dhati dhidi ya umaskini. Elimu sahihi ina nafasi kubwa katika kuleta mafanikio na ushindi utakaodumu, huku tukiishi kwa amani na tumaini kubwa. Ndiyo, ni mapambano sahihi yanayotokana na elimu sahihi ambayo haitatuongoza katika kutumia njia ambazo zitatufanya tumkosee Mungu na tena zinazopingana na amri za Mungu. Tunapokuja kwenye swala linalohusu njia za kupata elimu sahihi, tunahitaji tu kuelewa kuwa njia za kupata elimu sahihi hazina tofauti na njia zinazotumika katika kupata elimu isiyo sahihi. Swala la msingi sana na linaloleta tofauti ni elimu inayoingizwa kupitia njia hizo. Je, ni elimu gani sahihi ama isiyo sahihi? Na hizo njia zinahusisha milango mitano ya fahamu. Kupitia hiyo mtu anaweza kujifunza elimu mpya au kuongeza elimu aliyokuwa nayo, lakini ambayo pia yaweza kumjenga au kumbomoa kabisa. Hivyo ni kuangalia ni elimu gani inaingia kupitia milango hii. Sasa hili ni swala linalohitaji umakini sana. Ni swala lisilohitaji mzaha hata kidogo, kwa sababu athari yake si kwa mapambano haya tu ya umaskini, bali kwa nyanja nyingi za maisha. Uwezo wa mtu, nguvu za mtu, ufanisi kwa kusudi la maisha, vyote vyaweza kuathiriwa na kile mtu anachoingiza ndani yake kupitia milango ya fahamu. Ni kwa sababu hiyo Suleimani anaandika akisema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Mithali 4:23. Hivyo yeyote yule ambaye amedhamiria kuwa na mapambano yenye ushindi dhidi ya umaskini wa fikra, vitu, watu, ujuzi na kadhalika, atalinda kile ambacho kinaingia moyoni mwake kupitia milango yake ya fahamu. Sio tu atalinda, bali atalinda sana, kwa kuwa madhara ya kuingiza kile kisichofaa hayatakuwa na athari kwake tu, bali pia yatawaathiri wale wanaomzunguka na wanaohusiana nao. Na hatari zaidi ni kuwa kitu hicho chaweza kuviathiri hata vizazi vyake, na kama ni fikra za uovu na umaskini vikaathiri vizazi na vizazi vyake. Hivyo unahitajika umakini sana ili kuhakikisha unaingiza elimu sahihi maishani mwako, kwa rafiki, ndugu, watoto na watu wako pia. Hivyo basi, jitenge na fikra za kimaskini kwa kutoruhusu mawazo, maneno ya kimaskini kuingia ndani yako. Jitenge na elimu yoyote isiyo sahihi, kwani ndio itakujaza nawe utatoa vitu hivyo hivyo. Hakikisha unatazama picha, video na vitu sahihi. Jitenge na miziki isiyo sahihi, kwa maana vitu hivyo vitajaa moyoni mwako na kumbukumbu yako itakuwa ni ya hayo hayo, na hayo yatadhihirika katika matendo yako pia. Epuka kwenda popote ambapo hupatikana elimu isiyo sahihi. Jitenge na vitu vya uovu, nawe utakuwa salama. Kama unataka kushinda kwa njia halali, tenga muda wako uwasikilize, uzungumze na kusoma vitu vya wale walioshinda kwa njia hizo. Suleimani anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, njia zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Mithali 4:20 hadi 27. Dr. Myles Munroe alipofahamu siri hii, kwa hakika alihakikisha anasoma na kusikiliza vitu vinavyojenga, kwani kusikiliza hujenga imani, imani hupelekea matendo na mwenendo pia. Hivyo hata kwenye gari alihakikisha anasikiliza audio ambazo zinatia hamasa katika mapambano haya ya umaskini wa kifikra, vitu na watu pia. Kwa njia ya milango ya fahamu, mtu hulisha moyo wake kwa kile anachoruhusu kiingie moyoni. Kitu sahihi kitakujenga, lakini kitu kiovu kitakuharibu. Ni swala la muda tu. Maarifa sahihi yana msaada mkubwa katika haya mapambano dhidi ya umaskini. Hivyo kuwa makini na kile unachoulisha moyo wako, kwani baada ya muda hicho utakidhihirisha.
Anasema Daudi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Ni Zaburi 1:1. Barazani pa wenye mizaha haipo elimu sahihi. Usikae barazani pa wenye mizaha. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.